Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ikiingia ndani ya mtu, dhambi haiangalii huyu ni mtu wa namna gani, haiangalii ni kiongozi, haiangalii wewe ni mnene, haiangalii wewe ni kijana, haiangalii wewe ni mama. Dhambi inaweza kukutumikisha kwa namna yoyote ile. Ndio maana tumeona wengine ni watu wazima lakini wanatembea na watoto wadogo. Tumeona wengine ni viongozi lakini wanakula rushwa wakiwa kwenye uongozi. Tunaona wengine wamepewa dhamana. Tumeona wengine na mwingine ni watumishi wa Mungu lakini wanatumia vibaya vyeo vyao. Wengine walikuwa wanajulikana kama manabii lakini leo hii wameasi imani kwa sababu dhambi haiangalii. Shetani akikukamata anakukamata kweli kweli, anakunyang'anya ule uhuru, anakunyang'anya mamlaka, anakunyang'anya funguo. Wewe ungekuwa na funguo, ungekuwa umemkubali Yesu Kristo. Wewe una funguo, una funguo ya uchumi wako, una funguo ya afya yako, una funguo ya maisha yako. Watoto wako hawana amani kwa sababu hauna mamlaka juu yao. Watoto wako hawana amani kwa sababu hauna uamuzi juu yao. Ndio maana kila muda wewe watoto wako wakiwa unaenda kwa waganga wa kienyeji. Nataka nikwambie jioni ya leo, waganga wa kienyeji hawawezi kukusaidia. Waganga wa kienyeji wale bado ni majenti wa shetani, bado hujajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo hii kataa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji ni majenti wa shetani, wachawi ni majenti wa shetani. Hao ni waongo wanaosema wataponya mtoto wako, ni waongo wanaosema watakuponya wewe ugonjwa, ni waongo. Huwezi kukimbia kifo kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kifo kinakimbiwa kwa kuokoka, kifo kinakimbiwa kwa kumpokea Yesu, kifo kinakimbiwa kwa kuikubali injili hii, kwa kukubali wokovu, kwa kuikubali neema ya Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Nguvu za Mungu zikiwa juu yako utaweza kufanya chochote. Ndio maana usicheze na mtu aliyeokoka. Ni mtu wa tofauti, ni mtu wa ajabu, ni mtu wa mambo makubwa, ni mtu wa miujiza. Wakati wote anaweza kufanya chochote, wakati wowote anaweza kuweka mikono juu yako na wewe ukapata afya. Ndio maana niliwaambia toka juzi, waleteni wagonjwa wataombewa kwa jina la Yesu Kristo, watakuwa hai. Na wote waliokufa wakaombewa na Yesu wakafufuliwa. Wote waliokuwa viwete wakaombewa na Yesu wakapona. Wote waliokuwa vipofu wakaombewa na Yesu wakaona. Ndivyo inavyoendelea nguvu yake yule Yesu aliyetenda kipindi kile, hata leo hii yupo. Tunamthibitisha katika mji wa Ilondo, tunamthibitisha mahali hapa, hata leo ametufanikisha, sio kwa akili zetu, sio kwa uelewa wetu.